Oh my God! Hey, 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 hey. Hello, Mr. Right. Sema tena, hello. Nipa sana tena, hello, Mr. Right. Tena kazi tena.
Hello, Mr. Right.
Kila mtu twende.
Hello, Mr. Right.
Ati, ati.
Hello, Mr. Right.
Let me hear you say.
Hello, Mr. Right.
Wapinduru. Oh my goodness, it's another beautiful night, ladies and gentlemen. We are meeting on Africa's biggest reality love show. Ladies and gentlemen, hello, Mr. Right. You can have your sister, you can have your sister, Asanteni Sana. Thank you so much to my brother, the one and only, the king of good times. Ladies and gentlemen, DJ Doctor. Asanteni sana, thank you so much to each and every person that has been watching on Rembo TV, StarTimes, and the ones who have been watching the StarTimes on app as well. The ones who have been commenting on social media, you are loving the show, you are picking your favorite contestants, and of course, this is what the show is all about. We have been having surprises after surprises. Those who think will not go, go, and the ones who think will not really go. Well, it is what it is. Ladies and gentlemen, we are looking forward to another dramatic, exciting episode on Hello Mr. Right. But before we continue, I just want to ask to appreciate you, the live audience in the studio. Well, they call me the Eagle himself, the Duke of Kakamega, Dr. Ofweneke is my name. And of course, I am not alone. Allow me to invite my wife on the show. Ladies and gentlemen, the ever beautiful, the ever elegant, the ever stunning. Ladies and gentlemen, Mr. Number 4, Diana Bahati.
Are you coming tonight? Are you partying tonight? Kwa walenje sina pesa, ujue vile leo unacheza. Hizo mizinga juu ya meza, ujue vile leo unacheza.
Umekuja na mama. Umekuja na mama.
Once again, ladies and gentlemen, Wapinduru!
Umekuja na baba.
What's up? What's up? What's up? How are you guys? How are you feeling tonight? Ehe, mnasikia poa? Mnataka kuona drama? Mnataka kuona energy?
Babe, babe, baby.
Mnataka kuona vibe?
I think women are so dramatic. Why is the first thing you say is mnataka kuona drama?
Drama.
Mnataka drama?
Drama is our second name, si ndio?
Oh my God. Okay, fine. Yeah, go ahead, go ahead, go ahead, babe.
Mko poa? Mko fiti? I am excited for this particular show tonight because it's going to be fireworks. But before then, ladies and gentlemen, we are privileged to have with us a very, very beautiful lady with us on the show. She's always been here with us. She oozes energy, vibes, and positivity. And she's taught our ladies how to keep it classy, unique, and simple. Without any further ado, ladies and gentlemen, help me introduce to you the mommy of our show with over 30 years of experience in matters relationship. We are privileged to have, ladies and gentlemen, let's give it up for Mom Gertrude Mungai.
Gertrude Mungai. Hey, go mommy. Go mommy.
Hey, hey,
Mommy. Mommy.
hey.
Aki,
Oh, come on.
that's all God. Let me tell you, I will not incur a curse on this show. Mimi sitalaaniwa kwa hii show. Ati na mama anajaribu kushekela yone.
My ex is,
Mama amefanya signature style yangu.
you know,
Mmeanza kufundishana.
Mom, this is how we do it.
Mama.
Oh God, oh God, please.
Yes.
Dark, dark. Unaweza kuja hapa ni kuja hapo because I can't handle this. What is all this?
Hapo ni kumoto.
Come on, guys.
Hapo naye ni kumoto.
Dark, dark, dark.
Lakini wacha nikwambie.
Okay, that was dedicated to your father. Is that okay?
Oh my gosh. I know daddy likes it. I know daddy likes it.
Na hiyo ya Diana.
Oh, yeah, Diana, kuna mwenyewe.
Sorry. So, mom, what do you have in store for us?
Yes.
Before we even continue, before we see all the drama, tonight, Mom, what is our wisdom nugget? What is our wisdom nugget?
I'm telling you, in a relationship, it's give and take.
All right.
You understand?
Yes, ma'am.
Everybody has to give and everybody has to take.
All right.
Oh, sorry, it's give us gain.
Okay.
You know, if you go into a relationship and you only do the taking and not the giving, one of you is going to break their back.
Okay.
So usikue mkono birika, unachukua, unaweka na unaitisha.
Okay.
It's draining.
Ukishapata pia wewe una maisha matamu matamu, si uchungu chungu, stress za nini?
Unapeana.
Haya basi, itabidi leo basi mjishibiriwe.
We love the wisdom.
All right, so ladies and gentlemen, let's appreciate mom, ladies and gentlemen.
So ladies and gentlemen, let's give it up for the ladies.
Wapi kelele, wapi kelele?
Whoa.
Kelele! Hey, wewe. Wewe. Makofi mpaka wamalize, mpaka wamalize. Ladies, how are you feeling? Can we just clap for the ladies on the show tonight? Diana?
I can see some new faces, and it's not one or two or three. We have Agape, we have Aisha, Irene. On this side,
We have Maggie's new. We want to imagine. Can Maggie just be new for once? All right. So, Agape.
Yes.
How are you feeling about the show? You've been watching the show from home.
I feel good.
You feel good to be here?
Yeah.
Are you looking for a man or you're coming to have fun?
I'm looking for a man.
Just speak on the microphone kindly.
I'm looking for a man.
For a man, eh?
Yeah.
Do you want a man who's ready-made or a man who has a vision?
Both.
Well, okay, let me rephrase. Mwanaume anajenga foundation ama mwanaume asha make?
Both too.
Aye. Okay, do you want a man or a woman?
I want a man.
You want both? Kai Jesus. Hapo siko. Yes, dear.
Hi Luvono, how are you? Chali akiingia hapa kitu ya kwanza unaangalia ni nini?
Cuteness.
Aha. Nataka Aha.
Color. I love them dark.
Aha.
Ah, my nigga, my nigga, my nigga, my nigga. Bro, come over, come over, bro. Yeah, yeah.
Hey!
Ladies and gentlemen, DJ Doctor. Bro, I told you I got you. I told you I got you.
Aha. Mtaenda home.
Ati ulikuwa unasemaje?
Aha.
I'll say I love them dark.
Watu weusi tumefikiwa ndugu yangu. Watu weusi tumefikiwa.
Ah, Dak, hebu mwambie, are you single? Mnaona kama hapa kunaweza kuwa na kitu.
Hey, just in case.
Hebu kam kidogo mami, kam
Tumalize hii story sahi.
Wewe,
kidogo kam.
Hey.
mtihani mkuu ndio huu.
Kam tu. Hebu enda pale kwa Kaila alafu hebu ka
Hey, hey.
Rudi nyuma.
I like to see her live, but
Bro, let's talk. Bro, si mbaya.
yeah?
Si mbaya. Alafu unajua anavuta nywele na nyuma ndio.
Sawa. Eh?
Hebu rudi tena just for no, huku mbele. For no reason at all, just pass. For no reason.
To preserve hii, si ndio?
Mbona unatingisha hivyo?
Hey!
Si mind kukaliwa.
All right.
Si mind kukaliwa. The ladies are looking all lovely tonight.
All right.
I'm really eager to have a good show tonight. Kuna warembo hapo bana. Nikaa hata kizungu itapotea.
Tell me confused. What? Make some noise, ladies and gentlemen. DJ Daktari on the show. All right.
All right, so at this point, please allow us to invite, as usual, you know the norm it is, allow us to invite the celebrity guest of the show tonight. Ladies and gentlemen, he is one of the top comedians in the country, content creators, and of course, has been in the game right from the days of Comedy Club until today. Of course, this is the first ever Kenyan comedian who broke our ribs, of course, when it came to cross-dressing. Ladies and gentlemen, let's appreciate the one and only Kevatin, aka Shaniqua. Yeah.
Kujichocha, kujichocha.
Imebidi nipandishe brand, bro.
Wewe Ofweneke.
Umeona?
Wacha nikwambie.
Naona.
Wanaume tunapenda kujichocha sana. Until uzungukwe na wasichana warembo more than watano. Nilikuwa natetemeka hapa nyuma. Nilikuwa sema stima hapa zikipotea, mwambie mamangu Kirinyaga. Ai, these girls are very beautiful.
Bro, umeangalia?
Guy.
I know.
Guy.
Na imagine mimi niko kwa hii show kila siku.
Oh, unajikaza baba.
Nakwambia I am strong.
Unajikaza, unajikaza.
Mungu kuja nimekunywa anointing oil.
Guy, yes.
Shaniqua, let me bust your bubble.
Babu gani?
I hope wife akiona hii.
Huyu ana wife.
Wewe tunaishi na wewe.
Hapana.
Ona huyu. Usiniongelele.
Si uliachwa na mtoto.
Ah, hiyo ni ya kitambo. Tuna move.
Uliachwa. Ladies and gentlemen, give us some noise.
Thank you very much. Thank you very much.
Wow. Let's invite Mr. Hey. Hey. How are you?
Salam alaikum.
Enda basi wavisie.
Yes.
Hujambo lakini?
Niko salama kabisa, sijui niko fit.
Uko fresh kabisa? Sasa hapa hivi tumekuandalia
Mapochopocho.
Mlo.
mlo mapochopocho, yani avocado vilivyo balehe. Mama, I'm sorry if I say anything wrong.
Unajua iko sawa kabisa, iko sawa, iko sawa.
Nishajua iko sawa, sema soko pale Kongowea iko sawa.
Ah, safi.
Umependa?
Hii iko Nyali, hii ni Nyali, hii si Kongowea. Hii ni pale hapa ni Nyali Mall. Sasa nishasikia.
Hapa hata si Nyali, hapa ni Bamburi haswa.
Bamburi eh? Yani iko sawa.
Bamburi mwisho.
Bamburi mwisho.
Bamburi mwisho.
Watu wa Shanzu hao. So this is the thing. I want you to go around once again in probably 3-4 seconds. Eh? Once again, check who could be your dream girl before you continue the show. Eh? Then once you identify, do not point at them. Don't show any facial expression. Just come politely and silently whisper into Diana's ear. Can you do that?
Sawa sawa.
Sawa.
Sawa. So let's first of all get to view the first profile.
Naitwa Bullet Stanners, mi ni video director, so mi ni filmmaker, content creator, nafanya film na hizo vitu zingine. Natoka Mombasa chini huko ndo mtaa, na niko na 27 years. Napenda jokes, mi napenda sana kucheka, sipendi, alafu mi ni msafi, napenda usafi sana. Mi mtu ambaye si msafi huwa namcorrect kidogo. So mi ni mtu wa hivyo tu, yani sina mambo mengi. Niko single sababu nishapitia vitu mingi hapo nyuma sana, nimepitia vitu mob sana.
You have watched the first profile. You have seen so far what he is about, all right? So I want to give you 3 seconds for you to make a decision. So in 3, 2, 1, if you like him, maintain. If you don't like him, off your light.
Allah, what is not happening?
Haijawahi fanyika katika historia ya Hello Bwana mzuri. Babe, is that Mr. Right? Is that Mr. Right? Hello, Bwana mzuri.
Bwana mzuri.
Oh, Bwana
Sadakta. Bwana mzuri.
Ama Bwana Sadakta. What is the translation for hello, Mr. Right? So, just before you ask, allow me just to ask.
Yeah.
Amina and Fatma, I would think, kwa sababu nikubali nikuulize, unatoka katika dini la Kiislamu?
Yeah, lakini wazazi wako tofauti. Kuna Wakristo, yani familia yetu imechanganyikana, kuna Wakristo na Waislamu.
Oh.
Yeah.
I would think, I mean, probably him having a Muslim background, that should be safe bet for you. In fact, you and Fatma have shocked me.
Like, as for me, like, I don't like him. That's it.
Is it because of the profile or him here?
Because of the profile.
What did he say that you didn't like?
Like, and him, both of these.
You like both of them. You don't like both of them?
Yeah.
Wow. That is so bad. You don't like him on TV. You don't like him in person. You don't like them. You don't like both guys. Yeah, both guys are. Is that?
Hey.
I have a question.
Kevo.
So, 1 minute before.
Kev.
Yes, ma'am.
Amina, What did you say you didn't like about him?
Yeah. Both his profile and him.
The way he represents himself.
Yeah.
Okay, so are you open to dating Christians too?
Yeah.
You're open to this. So for you, it doesn't have to be a Muslim.
Yeah.
Okay, so you're open. All right.
Okay.
And Fatma is not a Muslim. Fatma, are you?
Yeah.
You're a Muslim?
Yeah.
Are you open to dating?
Speak on the mic, Fatma, so mom can hear you.
Yes.
You're open to dating both Christians and Muslims?
Yeah.
But then, other than the name Fatma, you have not represented, I wouldn't have guessed you are Muslim. That's why I asked.
Okay.
Okay. But at least you're open. So akona wawili.
Kevo. Okay, ma'am, thank you. Boys wote wamekam. Tumeona profile yake. I don't think there was anything shady on the profile. But also, I'm not being judgmental on the girls. We only have two lights that are on. So I don't know, do you think you've seen anything on the profile that could have made these ladies turn off their lights?
Not really, but kina Fatma na nani, unajua acha nikuambie kitu moja, I come from Mwea and Mwea tuko na mchele mingi sana. So si wanga sitamani, wanga
I Unajua nilijua hiyo kizungu imekushikilia kichwa. When nilisikia I come from where, it was a defense, it was a cry for help. Like, hey, help me out of this English. I need to talk. Sawa, bro, Kevo, we come from the same area.
Acha nimali
Endelea, endelea.
acha niendelee.
Please.
Lewe, sorry, now ukizoea, unajua hawa wamezoea watu wao wa Mombasa.
Eni.
Unajua? Kwa hivyo hatamani tena anatafuta sasa mtu wa bara. Waona sio kama nielewa pale.
Lakini si wa Mombasa wote wale ni Waislamu. Kuna wabara wengi, wabara hapa chungu nzima na ni Wakristo.
Haya, pia hawa wazi Waislamu pia wataka kusikia Wakristo huonjaje? Haya, alafu si huko kuonja, hey. Sio kuonja humo, sio kuonja huko.
Unasema kwamba Waislamu pia wanataka kusikia kile ambacho hakijafichwa, hakijavalishwa kanzu, kina testi aje?
Samahani, nina swali.
Sahani pia.
Kaka, shikamoo.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jina langu Kaila.
Aha.
So nina swali moja kwako.
Oh God.
Uliza, uliza, uliza.
Naam, Kaila, naam.
Ah.
Aya.
Naam.
Ah.
Kwanza, kitu la kwanza, unapendeza sana.
Asante.
Japo utakapopata mke, utaoa wa pili sababu dini lenyu linakubali kuoa wake mpaka wanne. So jibu swali langu.
Na hiyo ndio imeleta shida, sababu wameona mimi ni Muislamu, wakaona naweza ongeza bibi mwingi. Hiyo sana sana huwa inatoka kwa kama watu waelewani pale nyumbani. Sababu wewe ukijifanya unajua sana unapandishwa cheo, sawa?
Oh, kwa hivyo nikisumbua kidogo unaleta mwingine.
Unapandishwa cheo, at least unakuwa na cheo pale kwa nyumba. So
Cheo cha kichwa ngumu.
Sikuelewi, sijaelewa.
Yani, no, what it's saying is, listen, the reason why, let me just sum it up, yo.
Nikuwe first wife.
We ain't got no time for this, yo.
All right.
Listen, the reason why they marry many wives, from his understanding, I don't know about that, It's because when you become too hard-headed as a woman, they don't divorce you. You're promoted to a head girl.
No, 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 no,
My
Wachukua mwingine.
no, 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 no. I disagree. I think that's misrepresenting. My mom was a Muslim. You understand? So I'm very conversant with Muslim culture. Mwanamume wa Kiislamu kuoa bibi wa pili si kwa sababu mke wa kwanza ameleta kichwa. Ni yeye mwenyewe tu ameona pengine nina mali za kutosha, nina uwezo, nataka bibi wa pili. Kuna bibi wa kwanza wengi ambao ni watulivu, wamefanya kila kitu, lakini kwa sababu za yule mwanamume, si kwa sababu baya mwanamke ameoa bibi wa pili.
Okay.
So tusimisrepresent.
Da, unaona?
Naam, jibu mama.
Mimi mama, acha nikujibu. Unajua mimi nikiwa na wewe kwa nyumba kama tuna mambo yote, kila kitu iko sawa, hiyo fikra ya kuongeza bibi mwingine haiwezi kuja. Sababu kila kitu nataka unacho. Kama kuna upungufu fulani ndio mtu hiyo akili itamkujia, sawa? Kuna Waislamu wengi sana wako na bibi mmoja mpaka wamekuwa wazee. Na watu wengi wakiona Waislamu wanaona tu Muislamu, sababu wakati mtu anaenda kuoa msikitini, huo yule mwanamke anaambiwa kule nyumbani huyu anaweza ongeza mwingi, lakini sio lazima mtu aongeze.
Nakubali, lakini kuongeza kwao si kwa sababu mke ameletwa kichwa kigumu.
Yeah. Huwezi jua sababu kuna siri zingine za nyumba huwa zitoki nje.
Lakini hiyo si sababu, nakataa kabisa.
Aya, mama,
Okay.
Haya.
tuseme to agree ku disagree.
Yes.
Yeah.
Ah, naam. Mwanangu, njoo njoo.
Niko sawa.
Check out profile number 2.
Nataka demu ambaye hakuna kitu hawezi fanya. Mimi mwenyewe naka bad boy. So mimi nataka bad girl kabisa. Lakini sherehe ndo mimi sipigi sana. Mimi kuna wakati back nyuma kidogo sababu mimi na watoi kadhaa nimedate na niko na watoi kadhaa, kuna mademu nimedate nao, but I think mimi ndo nilikuwa nataka kusettle, but wao bado hawajafika ile wakati wa kusettle. Sababu mimi ni mkubwa, mimi nikionekana hivi na kam young, sasa naelekea 30. Ushanipata? So mimi ishawahi kuwa hata na ishawahi kuwa na wife wawili kwa one house. Ushanipata? Cause si ati mimi ndo nilitaka hivyo. Kuna incident ilifanyika. Ushanipata? Kuna dem nilikuwa naye, then brother yake I think alikuwa German akamtumia pesa fulani. So nikamwambia fungua job Nairobi, fungua job yani, akasema mimi siwezi huku sijui na akasepa. Mimi nikakutana na mtoto mwingine sasa, mtoto wa mageto tu. Sasa nikaanza naye life. Yule demu alivyosikia mimi nimesettle, akafika tu asubuhi pap kama 6 kwa mlango. Amefika kwa mlango 6 na bag na mtoto, na hivyo ndo life ilienda hivyo. My mama akaingilia katikati, lakini mwingine akasema mimi siwezi enda. Mimi huyu nimeanza naye life, wewe ulienda. Na mimi mwingine akasema mimi niko na mtoto, mimi siendi mahali, hapa ndo kwa babake mtoto wangu. Yule mwingine akasema hii nyumba ni yangu, mimi nimetafuta nao huyu. Ikabidi nianze kustay nao. So mwingine analala sitting room, mwingine analala bedroom. Mimi sikuwahi fanya anything. Kama like 3 months hivi sikuwahi fanya kitu yoyote, labda sema ni kwa hakuna hiyo akili ambayo inanikujia kufanya kitu kama hiyo. Na sababu nilikuwa na stress, depression, yani kuna mzee tu ndiye alinitoa kwa hiyo issue. Nilifuata tu mtu mzima nikamuelezea niko A B C D, akaniambia kama mimi niko 6 na niko na wife na mimi siwezi, huyo wife yangu mmoja ananilemea, wewe ni nani? Akaniambia kijana, fanya hivi, unapenda nini kwa hiyo nyumba? Nikamwambia mimi napenda mashini yangu, napenda kamera yangu, napenda viatu. Uko na gari? Nilikuwa na gari. Akaniambia fanya hivi, kesho ingia kwa hiyo nyumba, chukua hizo vitu napenda, wacha hizo vitu zingine uto. Mimi kesho nilifanya the same thing.
Ha.
We.
Jesus. Jesus.
Hey?
Ah.
Yeah, hata mimi niko shocked.
Yeah.
Life inaweza flip kacha hapo within a second.
No, let me ask a question.
Yeah.
Maana story yako najua ni ndefu.
Sana.
Kulingana na hiyo profile yako ile nimesikia, umesema una watoto kadhaa.
Yeah.
Watoto kadhaa ni watoto wangapi?
Okay, mimi
Uko guilty.
oh.
Si unacheka nini?
Uko guilty.
Ngoja niwaambie kitu moja. Mimi kama nikutesa nimetesa.
Jibu swali la Diana. Jibu swali. Una watoto wangapi?
Yani wacha niulize na sauti.
Watoto wangapi?
Yeah.
Wacha niulize na sauti ya kiume.
Yeah, uliza.
Yaani umezalisha wangapi?
Niko na watoto wanne different mothers.
Wape wape vidonge vyao, wakimeza wakisema ni shauri zao. Wape.
Hey! It's the shame.
Yani
Nipuliza.
Okay.
uliwashika mmoja baada ya nyingine ukafanya ile jambo na ukazalisha watoto wanne, wanawake nne tofauti.
Yeah.
Mashallah.
Niko na swali, kwa nini uko hapa?
Antafuta watano.
Sina mtu saizi.
Ana mtu.
Watano. Oh, wanaume mnakuaga hivyo?
Hey.
Kwa nini huwezi kwenda kutafuta mao wanne wenye ulizaa nao, mmoja mwenye anaweza kakufit ukaishi naye?
Wali nyamaza kwanza.
What does that mean?
Wacha kuwa kama bibi wa chifu, sawa? Sikiza.
Ha.
I will be.
Sikiza, sikiza.
You just imagine.
Sikiza nikwambie, sikiza. Sikiza kwanza, sikiza.
No, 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 no. That's not right.
Sikiza. Wacha niongee.
No, that's not right.
Sawa. Sawa.
Wacha niongee.
Sawa.
Wacha niongee, wacha niongee.
No, listen.
Wacha niongee.
Hapa.
Wacha niongee, sawa?
Listen.
Sawa.
Na feel vile wanaweza wakafeel na wenyewe
Sawa.
Tena sikiza.
wakisikia umeoa mwingine mwanamke wa tano, na yeye utamwacha tu hivyo, utamzalisha na utamwacha hivyo hivyo, utamwacha.
Wako siwezi.
Hakuna mwenye atakukubali hapa.
Sikiza.
Aya, sawa.
Sikiza, sikiza.
Tutulie.
Wacha nimuongeleshe kidogo.
Kwani wanaume mnakuwaga hivyo?
Wame move on na wanaishi maisha mazuri.
Kwani wame move on because listen.
Hawako hata Kenya. Sio mimi niliwawacha, hao ndo wameniwacha, sio mimi.
Are you sure? No, acha kudanganya. You lying. When you
Huwezi jua life yangu.
Hapana, hapana Gazelle.
Boys kwani watu wenyewe wenye wamekuzalia?
No. No, no, no.
Unajua how it feels mwanamke akikuzalia alafu unaona unamletea kwa mwingine mwanamke hadi wanne. You're a bad boy. Ndio maana umesema unataka bad girl.
Yeah.
Really?
Kwa nini?
Na mwenye nikuulize, utakubali bad girl mwenye kuna watoto wanne pia?
Au ni my innocent girl na kuna mahali wamenipeleka?
Kwa mabwana
Iko sawa.
Good question.
tofauti.
Now listen,
Good question.
Iko sawa.
listen, listen. Hey, hey, Ofu.
Iko sawa. Kwani
Ofu, ladies, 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 ladies.
Utakubali?
Ningefurahia sana kama angeweza kumjibu Gazelle akipata huyo bad girl mwenye watoto wanne, utamkubali? Jibu yes ama no kwanza.
kama tatulia ni sawa. Nitakubali.
Utakubali yeye na watoto wanne?
Yeah, kama tatulia ni sawa.
Sawa. So swali langu, okay.
Sababu hao sio mimi nimewaacha, hao ndo waliniacha wakaenda.
Yes, ma'am.
Sawa sawa.
Yeah.
Wasema uko na company.
Yeah.
So you're a smart guy.
Yeah.
You could not have been fooled 4 times.
Yeah.
I disagree.
Exactly.
Hapo sikubaliani kabisa.
Yeah.
Okay? The first time chali wangu nakubali. Maybe the second time kama vile umeelezea alijipeleka akajirudisha mwenyewe. Third and the fourth, it doesn't make any sense.
Mommy, I disagree with you.
Mimi naona Nkambe wewe ni wa kuruka huku na huku.
All right.
Hakuna.
Yes.
Umeelewa? Mimi nakuona hivyo.
Lakini no, ma'am.
Naongelea.
Now, I need Kyla and Aisha to make their decision, which can actually be preempted. So, Kyla, Aisha, you're the two ladies who still have the lights on. So in 3, 2, 1, make a decision. You see? Mom, I love you so much.
I am devastated.
Mom, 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 I love you. I respect you.
I know, I'm devastated.
But mom, mom, you can't be. At times, it's never about us.
I know, unfortunately.
As you can see, Aisha didn't even hesitate. Her light was, she didn't even try to move.
I bet he
Kyla.
No.
did not choose Aisha.
All right,
That's my
Aisha.
Kyla has turned it off.
consolation.
So now it's Aisha. Aisha, after all that,
Kumekuwa na confusion kiasi. Venye alianza vizuri, but kuanzia the second profile ni red flags tupu tu. So nilikuwa nimekuona ukiwa mtu mzuri. So after umemention sijui uko na bibi wanne, I don't think he can work.
Sina bibi.
Ulikuwa na bibi wanne na
Sikukuwa na bibi, ni ma
ni baby mamas.
okay, baby mamas.
girlfriend, ni baby mama. Sikukuwa na bibi.
Aliwazalisha tu. Ah, we na wewe ujuangi
Baby mama.
No, nah.
jokes.
Me, I want someone.
Ah, wewe hujui jokes. Alitua walinini tu ikanini.
No.
Ah, ikabust, eh?
No, I want someone mwenye tunaanza. Sitaki.
Au unataka mtu ana mtoto?
Yeah, sitaki.
Wewe uko na mtoto?
Hapana.
Au na?
So are you on or off?
I'm off.
Si switch off
Yeah.
Yeah.
basi.
No, she didn't know. She's new.
Si mic, si mic, una switch
She's new.
Okay.
off eh. Aisha wewe.
Thank you.
Kakangu, tunapoenda break, kila mtu atarudi.
Yeah. Okay.
Guess nani arudi?
But Ofu,
Lakini
kabla, before we make a break, look, maybe I came on too harsh because not only am I a mother, I'm also a woman.
Yeah.
You understand what I'm saying? So hii mawaidha yangu ni haya.
Yeah.
Weza kwa kakangu mdogo.
Kabisa.
Ama weza hata kwa mwanangu. Sema ni what, 29 years?
7.
Maybe my little brother, okay? Sasa nikwambie. Mahusiano yataka time.
Kabisa.
Okay? Pengine makosa yako, you rush too fast into this relationship. You didn't take the time. So saizi, because you already have 4 children, take care of those 4 kids and take your time, search. And before you get a third one, I would advise you use a number 1, okay? And number 2, uendelee na masomo mpaka ujue mtu, you know? Manake kulea mwana si pesa peke yake. They need emotional connection with their father.
Who was the dream girl?
I'm not going to waste time. The dream girl was Winnie. And her light Your light is still on?
Ladies and gentlemen, we will see you on the show, but this is HelloMrRightkenya.
Okay, naitwa Bullet sana na nimejifunza mambo mengi sana kwa Mr. Right, japokuwa sijapata mtu, lakini nimeona mademu ni watu ambao hawezi taka mtu ambaye ako labda na akona, hawezi taka mtu ambaye labda ako na watoi, lakini yeye akiwa na watoi anaweza taka mtu. So nadhani kitu kama hiyo ndio imeleta challenge kidogo. Alafu tena wameogopa sababu wameona mimi natoka kwa hii dini fulani na wengi walikuwa Wakristo, so walikuwa wanaogopa ni kama mbe labda nikipata mtu nikimuoa naweza ongeza wife mwingine, sababu hiyo sana ndio wasichana hawapendi. Okay, demu ambaye kidogo alikuwa nimeona naweza mchagua alikuwa anaitwa Winnie. Alikuwa mnono kidogo hivi. Okay, ile kitu naweza ambia Winnie, unajua mwanaume kamili anakula manyama, sawa? Nadhani nitarudi na niko sure nitatoka na mtu. Nashukuru StarTimes on app kunipatia free airtime on app. So naomba watu wote waweze kusubscribe.
All right, karibuni sana. Welcome back to the show break. This is HelloMrRightkenya. Yep, of course. We want to see now this next Mr. Right that is coming. Are things going to be a little bit different?
Yes. I don't know. Let's invite the next Mr. Right and get to see who he's going to be walking out with tonight.
Hello, Mr. Right!
Yeah.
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 Yeah. Machi, what's up? Ha! Ha!
Poa sana.
Yeah!
Say hi to the ladies.
Yeah!
Hi, ladies.
Yeah!
Hi, ladies, how are you?
I wonder ukiwasalimia.
Mko fiti?
Wacheki, bro.
Nyote mnakaa poa mazee. Looking beautiful.
Wacheki, bro. Pick one step, bro.
Mwa, mwa, mwa.
And somebody wacheki, bro.
Mardad, nyote mko sawa, mko sawa. The beautiful crowd, mko poa?
Yeah.
Mambo mambo vipi?
So this is the thing, huh?
Ndio.
Now you've done a first check of the ladies.
Yes.
So I need you to do another second check, huh?
Ndio.
Just on your left, on my left, and on our right, eh?
Ndio.
Check one more, just like in 3 seconds. I wanted to check who is that one lady that if anything was to go the way it goes, that will be your dream girl or the girl you'd want to go home with tonight as your dream girl.
Yeah. I've already done that.
Check, ushaona?
Ndio.
Bas, now whisper into Diana's ear silently so that anybody should know apart from Diana. Yeah?
Yeah?
Kabisa.
Iko sawa?
Siuangalie tu tena.
Aya, babe, no.
I'm locked. I'm locked.
Angalia, angalia tena.
I'm locked.
You're locked.
Yes.
Uko sawa?
Huyo ndio umeo.
Yes.
Huyu ndo nataka.
Ndio.
Wasema mnafikiri ni nani? Benta, Jamila, nani Agape? So kuna Benta hapa, kuna Jamila hapa, kuna Agape pale, gani kile imebaki? Maggie. All right.
Ah, Maggie.
Hey, hey, hey. All right. So ladies and gentlemen, ladies, it's time for us to view profile. So let's go profile number 1.
Mimi naitwa Davis Luvaa, majina yangu kweli, aka Rojo Mo. Mimi ni msanii na miaka 32. Mimi napenda kusafiri, workout kama unavyoniona mwenyewe, ni mazoezi kwa sana. Na pia napenda free time yangu nitumie kutulia kwenye nyumba, niangalie movie. Madem ni kama waniamini, wanasema vile mimi ni msanii, unajua nachezea chezea wasichana. Siwezi kukaa na msichana zaidi ya tuseme kama miaka 4 yani, manake wengi yani wanaona kama haitaenda mahali, labda nina wanawake wengine huku kando. Ndio maana natafuta, naweza sema hivyo.
So ladies, you have seen the gentleman. You've heard how he speaks. You've seen how he carries himself. You've even actually viewed his profile number 1. So I want to give you an opportunity for you to make a decision if this is still the kind of guy who is your Mr. Right or not. So in 3, 2, 1, make a decision. Okay. So we have Aisha once again. We have Wendy, which is a shock. And we have Ruth. We have Fatma.
Maggie.
Maggie. Wow.
Ooh.
Yeah.
Haya.
Huh?
Wow, Agape.
I have a question.
Mama, ngoja tu Wendy. Mama, you have been silent the whole time. Mommy, what is it? You don't seem to like anything we have on the menu.
Well, no.
You're a little bit choosy, huh? You like seafood, eh? That seafood is from Mombasa.
They look good, but I'm not feeling them.
You're not feeling them?
Yeah.
Ni nini imekubo?
Okay.
Speak on the mic, speak on the mic.
He's way too dark for me.
Hey.
Dark make catch feelings.
I'm telling you, Luvuno's like, wait, hold up.
Feelings.
I gotta fight somebody. I want some black man for myself.
Dark Child, umesikia hiyo manze?
For the first time.
Huh?
But you know, sometimes si kila mtu amezoea vitu vizuri.
Exactly.
Yeah, so.
Oh, God.
Agape, aujue the darker the berry, The juice.
the sweeter the juice.
Wongo.
Yeah? Okay. Aujue hiyo? Yes, Wendy.
You don't have a kid anywhere?
I do. Yes.
Wangapi?
One.
Wanne.
One.
One.
Uno.
One.
Yes.
Yeah, one.
Are you in good terms with the mother?
Very good terms.
Munaongea.
Ndio, we are friends. We are friends, I can say. We are no longer lovers, but we are friends.
Friends.
Yes.
They co-parent.
You co-parent.
Okay, guys.
More baby mama, yes.
Sawa.
Kevatin, yes. Let's allow the guests to speak. One thing the three gentlemen of the show we have in common. If we want to call them, I don't call her baby mama, I find it's disrespectful. I have an ex-wife and we have two beautiful babies.
Mzazi mwenza.
right? Mzazi mwenza, isn't it? You have, there's a mom to your kid as well, who are not together.
Yeah.
That's the same thing, all right? I hope, whether I'm speaking for the two of you or not, this is what I'm going to say. Nika has moved on. She has a husband. I have moved on. I have a beautiful, gorgeous wife. All right? But Nika and I are very good friends. We are very good friends.
Gazelle, I've seen that you have an issue about mko sawa aje, mko sawa kiaje, you know? I mean, a relationship that, you know, my husband separated with the girlfriend then, but what they had together was beautiful, a very beautiful baby called Mweni. But you see now what happens in such a scenario, my husband defines the boundaries, you know? They will talk just because of the baby, not because that there's something going on. Because you see, this child has needs. This child stays with the mother. So you have to let that bloom for the sake of the child. Do you understand what I'm saying? So it's not necessarily, anaongea na mama mtoto, and then now you're there overthinking something is going on. You know, they're doing something together and all that. And as long as it's open, you know, na ikifika hata mahali, I don't know, ma'am, you're gonna correct me. I prefer that I get an introduction.
Yes.
You understand? And know that, you know what? This My wife.
This is my wife.
Yes.
Right now. And if there's anything, you know, you can talk to her as well. Not necessarily ati kuna enmity, ama kuna I'm feeling some type of way about it, you know, and that is what has worked.
Co-parenting and issues about baby mama, baby daddy don't have a manual. You have to write your own manual. You can't go copying other people's manual. Like, it work for Diana, so lazima it work for me. All right? My G, second profile, let's go.
Ningependa mwanamke ambaye mwanamke ana heshima ni kwanza kabisa, alafu mwaminifu, mtu ambaye nikiwa naye ataniamini kuwa she's the only girl in my life. Unajua, ambao wanawake wengi mpaka sasa hawaniamini tu, hiyo shida yani. Hapo ndo napata challenge. Nataka mtoto mmoja kidogo, kifua kidogo, alafu ku shape kama Coca-Cola, ameumbika, ni mtoto ana maumbile yani hii nyuma vizuri imejaa yani, alafu kifua kidogo, sura nzuri, mashallah, huyo mimi nitamweka ndani niwe naye milele na milele, amin. Mapenzi kwangu ni kuaminiana, kupata mwanamke ambaye atakuwa anakuona kama alpha male, unajua mtu ambaye kidogo you are there for her in every time and every situation, unaona. So mtu ambaye tu unarukaruka ama kidogo tuseme yani kama hujaamua, decisive. Unajua mimi nataka mwanamke alieleweki hivyo, kuheshimiana na kunichukulia mimi kama mtu wake.
Uaminifu ukikosekana, heshima pia inapotea. Singependa hivyo.
So very quickly, without wasting time, ladies, we already had a deeper conversation. We are getting to understand the kind of person that is. We've seen him talk, seen him walk, seen his profile first and second. And I think we have enough information for you guys to make your final decision. So lights out. So Ruth, Fatma, Maggie, and of course on this other side, babe,
Aisha and Wendy.
You girls have 3 seconds to either maintain your lights or switch them off. So in 3, 2, 1, let's go. All right. Interesting. Step on the spotlight, sir. Lights back on. Right, so Fatma and
Aisha.
Aisha.
Please come forward.
Come forward. Hey, wacha nikwambie, wanaume inatakana wapatiwe hardship allowance. It is so hard being a man. Umeona vile ameangalia Fatma like, wow. All right. So, Fatma and Aisha, you are the two ladies who are here now. Just step, step, step on there.
I just want to hear from Fatma Bib. What has made you leave your light on?
Just hand over the microphone to the lady.
First of all, nimependa profile zake.
Speak on the mic.
Nimependa profile zake. Aha. And then mwenyewe yuko sawa ama? Mimi naona yuko sawa. Aha. Yuko sawa.
Ebu turn to kama.
Hebu angalia Fatma anafanya nini Ofu? Eti muoneshe Ofu Fatma, yuko vipi?
Yuko sawa yani.
Ayo unataka kubebe.
Imeenda hiyo.
Mtoto portable. I like that. Kwa sawa.
Ako portable. Aya.
Kwa sawa.
Aya.
Aisha?
Aisha.
About me, nimependa profile yako na pia your personality is great.
Oh.
Alafu sema pia Unajua the most funniest thing about this is the two ladies are somehow coinciding with the colors that the gentleman is wearing.
Shukran.
Maybe it's the color they loved.
It could be a thing, you know. I'm just saying. Oh, so babe, who was the dream girl?
Are you ready for this, guys?
Yeah.
Are you ready? The dream girl was Aisha.
Hey!
Fatuma kimekuramba. Kimekuramba jameni.
Oi.
Oh. Wow. Okay.
Aisha, kwa sababu yani wewe umechaguliwa. Unafeel aje? Mpatie microphone kipaza sauti.
Na feel vizuri.
Now tell him something, tell him something, tell him something.
Maneno matamu. Aisha, maneno matamu.
Benta, nyamaza.
Okay, I'm very happy ulinichagua na I hope in future mambo itakuwa sawa katikati yetu. Mwenyezi Mungu atusaidie na atuongoze.
Oh, inshallah.
Inshallah, inshallah.
Inshallah. All right. Ladies and gentlemen. Okay.
Kidogo tu.
Hey.
Bro, naomba Tukitoka hapa tupatane tu exchange numbers, eh?
Yes, sir. Yes, sir.
Kwa sababu nakwambia Aisha anakaa kukupikia chakula kingine pale na kueleza.
Wewe ndio mgeni wa kwanza, wewe ndio mgeni wa kwanza.
Naomba tu nikue mgeni kila wakati, mimi tembeanga kwako tu.
Mgeni wa Hapo sawa.
All right, ladies and gentlemen, this is HelloMrRightkenya. Make some noise. Yes, we will most definitely see you after short break. Wapi makofi?
Nimepata kipenzi cha roho. Yeah, nimepata kipenzi cha roho. And so far so good, I can say being Mr. Right, I can see kuna venye. Cheki smile hiyo. I say, iko kitu, iko kitu.
Ningependa kumwambia nimefurahi sana. Nimepata mtu sana sana wewe.
And I hope in future tutakuwa vizuri.
Pia ningependa kusema asante kwa StarTimes kwa kutupatia a free 1 month StarTimes online app and very, very, very many goodies, right? Thank you so much StarTimes and Mrs. Right, kama vipi? Mbona waniagna uoga ni haki bwana, eh? Au sio? Shukran sana yani. Mr. Right, Mrs. Right hapo.
3, 2, 1, ladies and gentlemen, karibu sana! And of course, and of course, and of course, we are now at the climax of the show. This is HelloMrRightkenya. And of course, we've had two gentlemen already come. The first one came, left just as he came. And of course, the second, oops, he was lucky enough and left with Aisha. But before we continue, babe,
Before we continue, ladies and gentlemen, we have another addition to the family who's just replaced Aisha, and her name is Lucy. So let's give it up for Lucy.
for Lucy!
Come on, need help? Need help?
No, we have to be the two of us here.
Finally, you've smiled.
Sasa.
Watu wamekuscreamia hapa hata hujawasmailia. Huh?
Where?
Hi, Lucy, how are you?
I'm good.
Uh-huh.
Yeah.
What do you do? Hey, Mr. You.
Yeah.
Ah, usianze.
I'm sorry.
Wewe ni mama ya wenyewe. You're a mom. So, how are you?
I'm good.
What do you do?
I'm a poet.
Ah.
Yeah.
You snap your fingers. What's wrong with you? Support. All right, so a performing poet?
Not really. I do write at times for people according to the request that they give.
Oh, right about black and brown.
Yeah. Black and brown, a color that I love. The mix is good, but at times gives a shady look.
I know you were just talking about the lyrics. You didn't mean the person in there. Well, I mean, she's come up on the spot. She's came up with a... Yeah, so, yeah.
Yeah, that's hot.
Lucy, you're welcome.
Yeah.
Why are you single?
Well, the reason why I'm single is that the men that I get or the men that I've been with, they can't stand the pressure.
Yeah, that one I would understand. That one I would understand. You know, actually, by the way, you know, yeah, way, hey.
Babe, una overthink.
Oh, ah.
Una overthink.
Eh, lakini wewe hiyo pressure ni wewe, yeah.
Una overthink.
Wewe,
Pressure.
babe, babe, babe.
Pressure gani? Pressure gani?
Only a man would understand.
Una overthink.
Only a man.
Tulia. Tulia. Pressure gani?
You're working with somebody, the attention,
Uh-huh.
Eh.
yeah.
They can't stand.
Yeah. Most of them.
They can't stand.
Huh?
So they are under pressure because they can't.
They can't stand. Heads turning.
The people, the attention that I get.
Or
And also, I'm not that submissive. Yeah.
Oh, what do you mean? What do you mean?
I make the rules. I'm the prize.
So let me ask you.
you are the price
Yeah.
Let me ask you, what is the most complete turn-off thing that you cannot allow to have in a relationship?
that you can't stand.
That you can't stand? Hey, babe, thanks.
I got you.
Getting to control me on what I'm supposed to do and what I'm not supposed to do. Because I'm a grown-up, I know what I'm supposed to do and what I'm supposed to avoid. So,
Grown you are.
Mom, hauna words.
Yes. No, I like her. I like her. She's
I think I do. I like attitude too.
speaking her truth, yes.
Uh-huh.
And I'm sure there's a man for her.
All right, so ladies and gentlemen, are you ready for the last Mr. Right on the show tonight? All right, so in 3, 2, 1, Mr. Right.
Yeah. Wapi makofi, wapi makofi?
Hello, hello, hello.
Ilete, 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 ilete. Twende.
Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one.
All right, my G, you've seen the beautiful variety of ladies that we have.
Come on, come on, give me
Yeah.
All right?
Yeah.
They vary from complexion to physique to
Yeah.
Pressure.
Can you withstand pressure?
Kabisa.
There's pressure on the show.
Kabisa.
And you guys just came together. So are you strong enough?
Kabisa.
Yeah.
Mwanaume kujiamini sio?
Bro, hapa hakuna kujiamini, lazima ukuje ukiwa.
Kwa nini nani amekwambia?
Bro, hapa lazima ujiamini na nyuma ukuje ukiwa complete hapa.
Nani amekwambia?
Bro, sorry, I'm not the one you're looking for. Sorry, sorry.
Hey.
Right, so ladies, hey, I need to continue with the show, my G.
Asante.
All right, so now I'm going to give you another opportunity. Just for 3-5 seconds. Take a look around from what you have, from Jamila going all the way to where Benta is, then from Agape all the way to Wendy. I want you to check, who is that one girl that if you're given opportunity, would be your dream girl? Then come and whisper secretly, discreetly into Diana's ear. Let's go. We have an opportunity to change mind. Hii ni mind ana change. Natafuta yule mmoja naye mtaka eh. Ha.
Sawa, come.
Ni nani huyo? Eh?
Yeah? Nani?
Huyo asema Esi, asema Benta huku. Jamila, Agape.
Hapa kuna mfano Agape hapa.
Umesema Jamila? Jamila uko wapi? Bwana anakutafuta. All right, so very quick and simple. Let's get to look at your profile number one.
Naitwa Jack, mimi ni DJ na miaka 28, naishi Voi side za Coast. For fun mi napenda kusikiza mziki, napenda kuspin, napenda kutravel pia. Naamini mapenzi ni kujali, so kama unampenda mtu lazima umjali. Yaani DJ ni kazi kama kazi ya mtu mwingine, kama mtu wa bank, kama daktari, kama mwalimu. Ni kutegemea na wewe mwenyewe unavyofanya kazi yako na unavyotaka kwa maisha yako. Niko single kwa sababu mapenzi yangu ya nyuma kidogo yalinipiga chenga.
Mom.
Yes.
How long should it take for somebody after a heartbreak? How long should it take for them to think about love again? When is ready, ready?
Ready.
It's different from one person to another.
Yes, ma'am.
And then it will also depend on how long, the longer you had been dating, the longer it might take you to recover.
Okay.
But it depends with someone.
Lights out. So ladies, in 3, 2, 1, make a decision. Do you like him or you don't like him? If you like him, maintain the lights on. If you don't like him, switch off your lights. Okay. Back in the center. Babe, handle your side, because manze,
Wow.
it's a little bit a tricky.
Agape, AC, Lucy, Irene. Lucy, ndio umeingia kwa show. Huyu unaona hata handle pressure.
Sikia sasa.
Eh?
Sikia sasa.
Sijasema hivyo.
Eh?
Turn off. Sipendi dressing code yake.
This guy looks good.
I know, right?
This guy looks good.
Anakaa poa.
Oh, oh. Oh, Gazelle. What are you doing?
Okay.
No, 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 no.
Mbona unamshika?
Sasa ongelele hapa.
Sijamshika, namuonyesha vile anafaa.
Yeah.
Na si yako iko on. Iko on.
Okay. Okay. Naomba nikujibu. Naomba nikujibu.
Rudi kwanza kwa microphone, uongelee kwa microphone. Sasa umetoka kwa Chiefs Camp.
Asifikirie mimi namuongelea vibaya. Si unaona my light is still on.
Gazelle, huyu ni mwanaume wa mtu. Mbona eh?
Si unaona my light is still on.
Naomba nikujibu.
Si unaona?
Okay.
Sawa, wacha azungumze.
Okay, naomba nikujibu basi.
Wacha azungumze.
Naomba nikujibu.
Okay.
Kila mtu anavaa kulingana na kazi yake ambayo anafanya.
Kazi unavaa kulingana na kazi.
Siwezi vaa trouser, siwezi valia trouser hapa halafu nacheza mziki kwa club. Hata ukiangalia Dark Child pale akitoka saizi, utaona swag tu.
Bro. Si hebu akuje tuone, si hapo, si hapo kwako.
Mwambie atoke.
Bro, sio hivyo.
Ambia Dark Child atoke pale.
Kwani inasaidia nini kutokana na kazi yenye unafanya?
Kila mtu no, kila mtu anavaa kulingana na vile ambavyo anafanya kazi yake.
Hii inasaidia nini kulingana na hiyo kazi?
Hawezi
Inasaidia nini?
Lakini Gazelle, let me ask you.
niambia sasa
Let me ask you.
Angalia, angalia, angalia. You see? Angalia Dark Child. You see?
First of all,
Naambia Dark Child kitu.
Si tuko same ama?
Gazelle.
Si wako same?
That's all is talking. Acha nitoke hapa nisiharibu hesabu.
Aya. Now, first of all, it is the nature of our work. And then, okay, si ati ni lazima kazi yetu inasema huwa tuvae vile. Kuvaa ni kupenda kwa vile mtu ambavyo anapenda. And you see, if you don't like the way someone dresses, you can look for your person and dress them the way you want. You see, now listen, the thing is, Gazelle,
I was just asking a question now. Maybe it can change for you.
Gazelle.
listen, not everyone can be your cup of coffee.
Yes. I know.
Kuna wengine wanakunywa ndufia, kuna wengine wanakunywa ile chai haina maziwa.
Hey.
Una listen.
Sasa, and then another thing is, Gazelle, to come and touch a man the way you did, that is
Yes.
Yes.
very disrespectful.
Yeah, that was not nice.
Yeah.
If you don't like it, just
Don't touch it.
Yeah.
sometimes you don't need to talk. Just shh, wachana nayo. Si imekubo. Ngojea wakati wa kuzima taa, uzime.
No, listen. Inafaa mnielewe.
Yeah. I want you to offer an official apology. Because in the world we are raising today, if he was to do that to you, there would be have a case.
It will be considered as something major. Yeah.
So we're going to make this very equal. It was very inappropriate of you to come and touch him physically without even asking his consent. So you must, not should or will, you must apologize for him for touching him without consent.
I'm sorry bro. Haikuwa kwa ubaya. Mimi nilikuwa nataka kukuonesha kuna vile huwa watu we are different. You understand? Kuna vile mimi nilikuwa nataka kukuonesha vile unafaa uvae. Si kusema na kuchukia. You understand?
Gazelle, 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 Gazelle.
Unasikia?
Once an apology turns into an explanation, it stops being an apology.
It's no longer an apology. Just apologize and put a full stop to it.
I am sorry for touching you or getting physical with you in a manner that suggests without your consent.
Hiyo ni ngumu kwake hiyo.
Tawezana hiyo kizungu.
Sorry, will do.
Ataongea kwa Kiswahili. Okay. Naomba msamaha vile nimkugusa without your permission.
Yeah.
Sikuwa na stahili kufanya hivyo. I'm so sorry. I apologize.
Thank you, Gazelle.
Aya, second profile, let's go.
Mtotozi ambaye ambao mimi nampenda ni mtoto ambaye of course lazima awe na kidogo. So mtoto fulani hivi, sio mweupe sana, sio mweusi sana, lakini lazima. Mapenzi yangu ya nyuma nilikuwa na mwanamke ambaye nilikuwa nampenda. Mwisho wa siku rafiki yake akamshawishi kwamba mimi ambaye niko naye sifai kuwa naye. Anafaa kuwa na mwanamume ambaye amemzidi umri na ana hela anaweza kumhudumia. So ambao mimi akasema yani mimi siwezi kumhudumia zaidi ule mwanamume ambaye ana umri mkubwa. Kwa hiyo na ikatokea kwamba huyo rafiki yake ambaye alikuwa anamwambia kwamba mimi sifai kuwa naye, na yeye pia naye alikuwa ananipenda vile vile. Ushanielewa? Kwa hiyo ikatokea sasa yule mwanamke sasa, ule rafiki yake sasa, huyu mwingine alipotoka ule rafiki yake pia naye akaja, tukakuwa kama wapenzi. Then sasa wakaja wakagundua wote wawili kwamba wote huyu niko na huyu niko na huyu. Kwa hiyo wote wakaenda zao. So nikabidi nikakuwa sasa sina huyu ameenda na huyu ameenda. Ushanielewa? Sasa tafuta mwanamke ambaye tutajua kwamba ni tutapendana, tutaheshimiana, tutajaliana.
Mwanamke ambaye yani anajua kwamba nimeenda hapa kwa sababu ya niko na true love, so kwamba amekuja kwa sababu ya pengine mimi ni DJ ama mimi ni mwanamuziki ama anapenda nini, unanielewa? Yeah, huyo ndo mwanamke ambaye mimi namwangalia.
Are you okay?
Niko vizuri mshikaji wangu.
Mimi nina swali moja, maana nimesikia pale umesema aliyekuwa mpenzi wako alikuacha kwa sababu hauna hela.
Yeah.
So kwa hivi sasa una hela?
Yeah.
Una hela ama?
Those are our ladies.
Kwa hivi sasa ukiangalia yenyewe hapa.
Ajibu swali.
Hela ipo.
Hela ziko hazipo?
Hela ipo, si unaangalia tu yani.
Unazo?
Hela zipo.
Ah, sawa.
Yeah.
All right. So ladies and gentlemen, so in 3, 2, 1, ladies, let's go.
Madijio kuna hela.
Yeah.
Oh my God. Ah, come on, ladies.
No.
What's the problem?
Benta, mbona ume switch off?
Anapenda, okay, au mabeshte wenye uli, sorry, nitumie jina mbaya. Au mabeshte wenye ulidate wakakuacha, wote walikuwa na nyash?
Yeah.
Let me ask you, do you think that was the right decision? Ukatoka kwa your girlfriend ama alikuacha, but wewe ukaendea the friend. Do you think that was that a good decision? Or rather, why did you do that? Did you love her?
As a good Christian, what will you do?
No, nilichukua muda kwanza.
This is an example, eh? We say Winnie is my girlfriend, right? Winnie has a best friend, right? So Winnie decides to leave. You see, when Winnie leaves, how will I try to get Winnie back? And the best friend, Winnie's best friend, is also talking to me. So I will go to Winnie's best friend and ask her to talk to Winnie for Winnie to come back. So you might have two friends. One might help you and one atakwambia, ah, wachana na Winnie, si Winnie ameishia. Na hii ni kitu mademu mnakuanga nayo. Kuna kuanga na ule rafiki yako ambaye anajifanya ni rafiki, kumbe anataka mtu wako.
Basi. True.
And it is very sad that us men, we are weak. You see, sasa unaweza kuwa kwa hiyo katikati ya kumono unasema, ah, aki demu wangu nini nini, anakwambia demu wako achana naye, sasa amekuwekea mkono kwa mapaja. Utafanya nini as a good Christian?
Hebu tuambie hii situation unai understand aje?
Yeah, actually ni ukweli venye Daktari amesema. Wacha nikwambie, ladies, let me tell you something. Kuna mahali nafikanga mwili yako inakataa.
Hata si
Unashindwa kujicontrol, hata huwezi, hata sikia kidogo, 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 kidogo. It's sweet. Let me tell you something, Diana. Diana, it's sometimes it's sweet when it's evil. Okay? Mtu anaweza kuja akuguze tu hivi usikie kitu tuitage dhinyaku.
Ile ya kuiba.
Uguzwe. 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 Ah. Diana, excuse me. Excuse me.
Hiyo kitu
Excuse me. Hiyo kitu ikwagi mchezo.
Haitakaji mchezo.
Una sweat, unasikia nywele huku zimesimama.
Preach it.
Before you know it.
Preach it.
Uko down. Ndani.
At least.
From my experience, dealing with couples, I can tell you, men have two heads. They have this head, and I'm not mentioning the other head. Unfortunately, there's no blood supply to the two heads at the same time. So, kale kashetani anasema is when this other head shuts down.
All right. So, Diana, who was the dream girl?
All right. So, The dream girl. Wow.
Bro, simama hapa. Mkulaji best friend.
The dream girl was Benta.
Ati?
Benta.
That was the dream girl.
Girl, yes.
All right, best friend.
Oh,
BFF.
Huyo na beshte yangu ni mrembo kuniliko. Wendy, come.
Ati?
That's the best friend.
Ako na nyash.
Chukua, chukua.
Ofu tupeane hawa wawili.
Wote wako na nyash.
Ehe.
Wendy ni beshte yangu. Na sasa mi nikikuwa girlfriend yako juu ya nyash, kangu ni kadogo. So, bro, no, we ni sumu.
When you want support best friend.
The most painful thing is watch both of them go. You're like, "God, oh my God. I could have had that and that as well." All right.
No, I think this guy just had bad luck. I don't think there's any, even from the story, the way he told. He could have been caught up on rebound na huyu mwingine. Na alijileta kama alivyosema. You understand? I think you guys, you're missing out on a good opportunity here.
Yes. All right. Thank you, my G.
Thank you.
It's unfortunate at times when you go for shopping, it's not every time you come back with a product.
Kabisa.
So all the best outside there, hoping that you get the best friend of your dreams. All right. All right, ladies and gentlemen, that has been Hello Mr. Right Kenya this episode tonight. Let us, of course, appreciate all the Mr. Right that have come on the show to Apige Makofi. And of course, a special, special, special all the best, of course, to Aisha, who left with a gentleman tonight. But of course, apart from that, ladies and gentlemen, let's appreciate our in-house DJ on the show, the king of good times, Maji, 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 DJ Nelson!
And of course, a big round of applause for our mommy in the show, our relationship expert, Madam Gertrude Mungai.
And of course, ladies and gentlemen, my brother for many years, one of the finest guys that I know in the region, y'all. Ladies and gentlemen, let's appreciate the one and only Kevin aka Shaniqua.
And of course, you don't want to miss out on this episode and many more. All you have to do, guys, is go to your mobile phone and download the StarTimes ON app and get yourself connected with the drama and the juice.
And of course, just in case you're too lazy to go to the nearest StarTimes shop for you to get yourself a decoder, all you got to do, of course, is get to the comfort of your house, get to the nearest powerful Wi-Fi, and download the StarTimes ON app so that you're also able to enjoy the beautiful array of shows that you have apart from Hello, Mr. Right. Ladies and gentlemen, let's appreciate the beautiful ladies on the show as well. All right.
Yeah, so I think it's a wrap. I'm called Diana Bahati, if you like Auntie Mado or Mama Sira, and we're going to be seeing you on the next one.
And of course, they call me the Eagle himself, the Duke of Kakamega. Don't forget my name. See you again next week, same time. To all the ladies and to all the men, stay strong and sort yourselves out. Bye-bye, Africa!
Leo kesho tumekosa, tutapata next time. Kama mlivyoona pale kwa set, kama ni wote kama walikuwa watoto fulani hivi fresh, lakini kuna dem fulani alikuwa anaitwa Benta. Benta, popote ulipo, mshikaji alikuwa amekumind sana, lakini kama ulizingua hivi kimpango, lakini don't worry, next time ipo. StarTimes wamenipa subscription, status on, kwa hiyo tu download pale tuwe tuna enjoy kwa mwezi mzima ile, unanielewa? Yeah, something like that.
StarTimes. Enjoy digital life.